Na kwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Sasa ni kisa ambacho kinatamausha zaidi. Polisi wanasema kuwa wamepata mwili wa mwanadada fulani katika Airbnb ama chumba cha malazi maeneo ya Roysambu. Polisi wanasema kuwa mwili wa mwanadada huyu hauna kichwa, kwa hiyo wamepata tu kiwiliwili, na ni kiwiliwili ambacho kimewekwa ndani ya karatasi ya polythene. Na vile vile polisi wanasema kuwa wamepata bedsheet ambayo imeloa damu, na vile vile ukiangalia kwa undani wanasema kuwa inaweza kuwa mwanadada huyu ametolewa kafara. Wanasema kuwa mwanadada huyu ambaye bado hajatambulishwa, boyfriend wake alikuwa ni jamaa mwenye asili ya Kinigeria. Polisi wanasema kuwa aliyehusika na kifo cha mwanadada huyu bado hajatambulishwa. Inaonekana jamaa huyu alitenda kitendo hiki na baadaye akasepa. Kwa hiyo ni habari ambazo tunazifuatilia kwa karibu, na bila shaka tukipata mengi hatutakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Boli TV pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Shukran jidan.